Bwana, karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Mimi niko maeneo ya Kimara Korogwe hapa ndani ya kwa Kamchoro, sehemu ambayo unaweza kuja kupata pamba kali. Hapa ni nguo za kike, ukifika hapa nguo mbalimbali zinapatikana kama hivi ambavyo unaona, lakini sisi humu ndani tumekuja na ya kwetu, tumekuja kumfuata Gody Yanga ambaye yuko hapa kwa Kamchoro. Hapa ndo yuko ameshinda shinda hapa. Mimi nitauliza kwa nini amekuja hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Mbona hapa?
Hapa ni kwa mwanangu sana ambako nikiwa sijatoka kwenda kwenye mishemishe zangu na kuwa hapa kwa ajili ya kumsapoti mwanangu kwenye biashara zake. Kwa hiyo na yeye akiwa na mitoko labda anaelekea mjini wapi, kwa hiyo anaweza akaniambia mwanangu, fanya hivi fanya hivi, moja mbili tatu, unisapoti kidogo. Kwa hiyo na mimi ndo nakuaga.
Sema pamewaka viwalo vizuri.
Hapa kuna nguo za kike za kibabe sana, ni hizi nguo na za mtumba, alafu sio duka. Mtumba wenyewe kabisa original.
Sasa kaka, mimi nataka tumalize mimi na wewe. Kwanza pole kwa matokeo ya juzi.
Sio pole, nipe hongera kwa sababu ni fainali na kilichotokea ni bonus. Kwa hiyo haiwezi kuwa pole kwa sababu sio machungu. Kwetu bado ni furaha na tunaendelea kufurahia kwamba timu yetu imeingia fainali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo haiwezi kuwa pole. Hii ni furaha ambayo ni kama vile ushawahi kufiwa na mtu ambaye ameishi miaka 100 au miaka mia na mia na kitu. Yaani sio msiba, mnakuwa mnaishi maisha yake kwa furaha, kwa maana kwamba ameishi mpaka kule ambako kunatakiwa mwanadamu aishi mwishoni kabisa. Kwa hiyo amewapa kile ambacho kinatakiwa nyinyi mkipate kutoka kwake. Sisi Young Africans wako mpaka mwisho wa mashindano. Kwa hiyo kuwepo mpaka mwisho wa mashindano makubwa kama haya, sisi kwetu ni furaha kwanza, imetuheshimisha. Kwa hiyo hatuwezi kuwa pole. Sisi tunatakiwa tupewe hongera kwa kucheza fainali, na bado tunaenda kupambana kwenda kuimalizia fainali yenyewe kabisa yenye kombe uwanjani, ili tujue tutarudi na kitu gani. Aidha turudi na zile tuzo za kafu au turudi na lile kombe na zile tuzo zote turudi nazo.
Hapa ambapo mnafikia kuna watu ambao wanawacheka, wale vile vicheko kwenu nyinyi mnavichukuliaje?
Mimi nachukulia kama ukatuni, kwa sababu ukimkuta mshabiki wa timu kama za kwetu hapa kutoka Tanzania nje ya Young Africans anacheka kile ambacho Young Africans amekifanya msimu huu, yani yeye lazima ujiulize mara mbili, ana kitu gani bora ambacho yeye anacho mpaka yeye anakucheka wewe. Yani kwa mfano Azam, ya, anaanzia kwa Azam, madunduka hawa ndo wahovyo kabisa ambao hawana mategemeo ya kuvaa medali yoyote.
Kwa mfano Simba
Azam msimu huu anashika nafasi ya 4, anagombania kuingia nafasi ya 3 na Singida, wana mechi moja ya kuamua. Ina maana Azam ana uwezo wa kumcheka Yanga ambaye ni bingwa wake wa ligi kuu Tanzania bara. Anaweza akamcheka Yanga ambaye kacheza fainali ya Confederation wakati yeye kwenye yale mashindano alikuwepo na ametolewa. Ana uwezo wa kumcheka Yanga kwa kuchukua ngao ya hisani? Hawezi. Mafanikio aliyoyapata Yanga wao wenyewe wanayatamani wayapate ili kuwe na amani kwenye klabu yao. Hivyo hivyo kwa Madunduka msimu
nao wanashikilia kidedea kweli kweli.
wao ndo wanaongoza sasa kwa kucheka. Yani ndo pale unapomwona chizi anacheka barabarani mwenyewe. Ukimwona chizi anacheka barabarani mwenyewe, ujue huyo ndo tayari uchizi alionao ndo unamsababisha chekecheke. Ndo Madunduka walivyo. Sasa hizi Madunduka wako kwenye hali hiyo ya ukichaa, yani wako kwenye hali ya utaila. Yani wanacheka cheka tu, yani wanacheka vitu ambavyo hawapaswi hata kucheka. Kitu ambacho wamekifanya Yanga wao kilikuwa moja ya sehemu ya ndoto zao. Msimu uliopita, hata kama namnukuu vizuri CEO wao aliyepita ambaye ni Barbara, alisema kwamba wakiwa kwenye mashindano ya Confederation yale ambayo mpaka walienda kuchoma moto kwenye kiwanja cha watu South Africa, wana msimu huo malengo yao makuu ilikuwa ni kuingia nusu fainali, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kuchukua ubingwa wa FA wa ndani, kitu ambacho walifeli kwa msimu jana. Umenielewa vizuri? Walifeli kote, hawakufika nusu, waliishia robo, wakachoma kiwanja cha watu, wakapigwa faini ya ushirikina, wakawa kwenye ligi kuu wameishia nafasi ya pili na bado kwenye FA wakaishia nusu fainali. Kwa hiyo yale malengo ambayo wao walikuwa wanapenda kuyatimiza ya nusu fainali, sisi kama Young Africans tumeyakamilisha kwa ukubwa. Kwanza ile nusu fainali sisi tumepitiliza, tumeenda mpaka fainali. Ina maana malengo yamepitiliza yale ya kwao, sisi tumeyakamilisha. Lakini tumekuwa mabingwa wa ndani na tunaenda kucheza hiyo fainali ya FA na tunatarajia kuwa mabingwa wa FA. Kwa hiyo lina uhakika nalo. Ukimkuta sasa Dunduka anacheka yale mafanikio alikuwa anayataka anayo mwenzie, alafu anaona sio mafanikio, Basi ujue amewehuka.
Yeye anacheka anasema yeye ni mwamba akafika robo finali ya klabu bingwa, alafu wewe huku ulikuwa unakutana na timu ulozi.
Sasa robo fainali ya klabu bingwa tunasema umeishia hiyo mara ya ngapi? Inaenda ni mara ya tatu kwenye Champions League na ukichanganya na Confederation, kwa sababu sio kama hawajawahi kushiriki Confederation, washashiriki zaidi ya mara tatu mara nne, yani kwenye miaka hivi karibuni, na bado hawakufanikiwa kuingia hata hiyo nusu fainali. Na bingwa wa FA moja kwa moja anaenda kwenye Europa League. Sasa ukimchukua yule bingwa alikuwa Wigan, alafu alishuka daraja kwenye ligi kuu ya Uingereza, si ndio maana yake? Yule unaweza ukamchukulia ni kama kibonde, lakini bado kwenye Europa League alienda alifanya vizuri. Leeds mwaka 2002 kwenye kumbukumbu zangu, na alikuwa hivyo hivyo. Aliingia kwenye UEFA Champions League alifanya vizuri akafika mpaka finali, lakini kwenye ligi ya nyumbani alienda kushuka daraja. Ni vitu vya kawaida. The same size tunazungumzia Leicester City ambaye amekuwa bingwa kwenye miaka hivi karibuni kwenye ligi kuu ya Uingereza, lakini msimu huu amefanyaje? Ameshuka daraja. Kwa hiyo huwezi ukaisema Leicester wakati nashiriki ilikuwa ni timu dhaifu. Marumo huwezi kumpinga saizi wakati Marumo alikuwa bingwa wa South Africa kwenye FA ya nyumbani kwa South Africa.
Nedbank, eh?
Akawa bingwa ndo akashiriki Confederation. Sababu za kwa kushiriki Confederation alikuwa bingwa kamfunga nani? Kamfunga Mamelodi. Alikuwa kwenye ubora mkubwa mpaka anakuja kwenye Confederation bado yuko kwenye ubora, anawafunga watu kibao, kawafunga Pyramid, kawafunga nani.
Pyramids.
Hawakuzungumza na watu walikuwa wanazungumza kwamba ni moja kati ya timu bora kwenye mashindano. Kakutana na Yanga ambayo iko kwenye ubora, kala chuma, kala chuma nje ndani, mnasema ni timu dhaifu. Timu zote ambazo zitacheza na Yanga wana uwezo wa kuzizungumzia ni timu dhaifu. Lakini je, kwenye ligi ya nyumbani nako ambako wao wapo, sisi ni mabingwa mara mbili, mbona wameshindwa kuzuia? Ina maana na wao ni dhaifu vile vile.
Hapo hawana majibu.
Ni dhaifu na maanake kwenye ligi ya nyumbani tumedominate. Ni msimu wa pili tunachukua ubingwa na wao wakiwemo. Walishindwa kupambana.
Wanasema huku wao wanakuwa hawana mawazo, mawazo yao wanaweka klabu bingwa.
Basi iko hivyo hata kwenye klabu bingwa ambako wana mawazo na hapo wanaishia robo, sisi wenzao tunaenda mpaka fainali, na hata kwenye klabu bingwa msimu ujao wajiandae kutuona tukiwa bora zaidi ya hivi ambavyo wanatuona. Tutafika pale ambapo wao wanafikaga, alafu tutapitiliza zaidi. Yani tutaenda kwenye Champions League msimu ujao, jumlisha Chipavilo, Bernard na wakina Fiston Mayele, wakina Musonda, msimu ujao utakuwa wakina Kinzubi.
Klabu bingwa huko. Kizumbi.
Yani huo msimu utakavyoanza ndio watapata taarifa zaidi namna ambavyo tutaongeza usajili wetu, watajua tutakavyofika kimataifa.
Godi, kuelekea kwenye mechi ya marudiano ambayo inaenda kupigwa Algeria, watu wengi wanaamini safari yenu tayari, yani zile chuma 2-1 hizi mlizopigwa hapa, wanaamini hii maisha hii hamna nafasi tena nyinyi ya kuchukua ubingwa.
Wanaoamini hivyo ni makolo ambao ni madunduka, kwa sababu wao wamezoea kienda ugenini wanakula sana chuma 5, 4, 6, yani washazoea. Sisi Young Africans hatujazoea maisha hayo. System yetu tunaamini kwenye bara letu la Afrika popote ni nyumbani kwake. Yani Young Africans ni timu ya vijana wa Afrika. Kwa hiyo popote napokanyaga kwenye bara letu la Afrika wako nyumbani. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba Young Africans wanakwenda ugenini kokote pale wanapata matokeo mazuri, kwa sababu wanaamini wako nyumbani, na kelele wanazozisikia za mashabiki ni za mashabiki wa Afrika ambao ndio vijana wao. Kwa hiyo kama sisi tumeenda tumepata matokeo kwa Rivers ya mabao 2-0, tumepata matokeo kwa Marumo Gallants magoli 2-1, tumeenda kupata matokeo kwa TP Englebert Mazembe, tumeenda kupata matokeo kwa zaidi ya mechi 4 tumepata matokeo ugenini, na bado tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga watu magoli mengi zaidi hayo. Kwa hiyo sisi kokote tunakwenda kwenye bara la Afrika ni nyumbani na tutafanya vizuri. Kwa hiyo hatuna mashaka na hii mechi ya USM Alger. Tutaenda tutamfanya kama tulivyomfanya Klabu Africain na tutaongeza idadi ya magoli, kwa sababu kwa Klabu Africain tulifunga goli 1-0, ilikuwa linatosha kutuvusha.